Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa wote mnaofuatilia na hata ambao hamfuatilii, lakini mnakuwa mnazipenda tu zile darasa ambazo zinakuwa zinafanyika katika chaneli yetu hii nzuri kabisa ya Dr. Fatehi Online TV. Leo nimemletea kitu ambacho ni cha maajabu na ni kitu kikubwa sana. Endapo ukasikiliza video hii mpaka mwisho, basi utafaidi pakubwa sana na utajionea maajabu makubwa sana. Hii azima unayoiona hapa ni azma ya kuweza kumjua adui yako. Hii ni azma ya kuweza kumjua adui yako, lakini vile vile pia sio kumjua tu, utajua hata yale mambo mazito, yale mambo mabaya anayokufanyia wewe. Hii ndo azma ya kutaka au ya kuweza kumjua adui yako na kujua ni kitu gani anachokufanyia kwa muda huo, na baada ya hapo wewe nini ufanye. Lakini azma hii lazima nitoe angalizo, unatakiwa kidogo uwe na subira, uwe na subira unapotumia azima hii, kwa sababu unaweza ukamuona mtu ambaye hukutarajia, unaweza ukamuona mtu ambaye hukutarajia. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ukajikuta una hali ngumu au una wakati mgumu sana. Kwa hiyo hilo nalisisitiza, wewe ambao unahitaji kutumia azima hii, kwanza uwe na subira. Hii azima unaiandika kama ilivyo, nadhani umeiona hapo, unaiandika kama ilivyo, lakini katika kuiandika kwake unatumia zafarani. Zafarani unachanganya na marashi, zafarani unachanganya na marashi rozi, unakuwa unaiandika kama ilivyo. Lakini saa la kuandika, tafuta saa la shams au mushtara, shams au mushtara, tafuta masaa hayo ndio uweze kuandika azima hii. Tafuta masaa hayo ndio uweze kuandika azima hii, haswa haswa katika siku ni Alhamisi au siku ya Jumapili. Ukikosa hizo siku, basi naomba sana utumie masaa hayo katika kuandika azima hii. Baada ya hapo ukishaiandaa kwa mazingira kama hayo, tayari inakuwa iko rasmi kwa ajili ya kutumika. Lakini kuna dua ambayo utakuwa ifanyie. Dua hiyo ni sura ambazo utakuwa uzifanyie, uifanyie muda huo ukiwa tayari umeshachoma buhuri yako au ubani wako au udi, huku unaifukiza. Ukishaifukiza unaweka manuizi kwa mafukizo, na unaendelea kuifukiza. Baada ya hapo unaendelea kuifukiza huku unaisomea vile visomo, zile sura ambazo nitakazozielezea, unakuwa unazisoma kwa makusudio ya kutaka kumjua au kumuona dhahiri adui yako au mbaya wako anayekufanyia mambo mabaya. Lakini vile vile pia ukishakusudia mazingira kama hayo, basi inakuwa ni moja kwa moja inalenga vile ambavyo umekusudia wewe, vile ambavyo umekusudia wewe kutaka kumjua yule adui na yale anayoyafanya, inakuwa inalenga moja kwa moja huko. Azima hii inakuwa inatumika kwenye kulala, yaani unalalia chini ya mto usiku, utaoteshwa mambo yote na utaonyeshwa kila kitu. Hii azma ni mujarabu sana kwa wewe ambaye utakayetumia. Kuna ambayo wengi wananitumia hapa comment wanasema kuwa kidogo nipunguze maneno, amekuwa ni mengi, watu wanapendelea sana kuona faida. Mimi ni mitoe hofu, msiwe na wasiwasi, tuko pamoja, na ndo maana leo hii nimekuja moja kwa moja kwenye mada kuelezea mada, lakini sijatoa maelezo mengi sana kwa sababu kuna wengine huwa wapendi maelezo sana, wanapenda moja kwa moja kwenda kwenye mada. Ukishasomea hivyo visomo, basi unakuwa unaikunja kunja, unaifunga na uzi wa rangi nyekundu, unaifunga na uzi wa rangi nyekundu ile azma, kisha unaiweka chini ya mto unapolala, unaiweka chini ya mto unapolala. Basi ukilala usiku wewe utaona maajabu makubwa sana, kwani utaonyeshwa kila kitu, kuanzia maadui zako utaonyeshwa, lakini hata vile wanavyofanya wale maadui zako pia unaonyeshwa kama ilivyo. Hii azma inatumika kwa taratibu kama hizo. Azma hii inakuwa inabeba mambo wakadha wakadha. Nikisema wakadha wakadha, namaanisha kuwa sio kule kumuona adui yako, kumjua au kukufanyia ubaya tu. Basi azma hii pia inaweza ikakuonyesha njia ni namna gani ya kuweza kutegua huo ubaya wake, ni namna gani ya kuweza kutegua hayo mazito anayokufanyia wewe. Hii ni azma ambayo ni mujarabu sana.
ambayo inaweza ikahimili kwenye mambo kama hayo na ukajua tatizo ni nini. Mimi najua kuna watu wengi sana wanakuwa wanahangaika lakini kuhangaika kwao kila anapoenda huku akitibiwa huku hapati majibu, haponi, hajui tatizo nini. Lakini vile vile pia kuna wengine wanakuwa wanaumizwa sana hali ya kuwa hawamjui anayemuumiza ni nani. Mimi tu nitoe faida moja kwa kusema kuwa hii azma jinsi ilivyo hii azma unavyoiona, hii azma unaweza ukaitumia na ikakuelekeza kwenye mambo yote hayo na ukayapatia faida nzuri sana. Ila azma hii pia na yenyewe kama nilivyoelezea mwanzo, itumie kwa subra, itumie kwa subra. Nikisema kwa subra kuwa unaweza ukaja kuona vitu ambavyo ni vya ajabu, tuseme hujawahi kuviona au hukuamini kama huyu anangeweza mimi kunifanyia hivyo, lakini mwisho wa siku sasa ikawa ndo hivyo, ndo ukawa umeshamuona na umemjua. Hivyo basi chukua hatua au maamuzi sahihi inapotokea hali kama hiyo, ili kwako itengeneze subra na usalama zaidi, na njia gani kuweza kufanya kwa usahihi zaidi. Sina mengi bali naombeni sana wale ambao mnaotazama video zetu hizi, basi mjitahidi kushare na wengine ili video ziweze kufika mbali, lakini wengi waweze kufaidika na darasa kama hizi. Usiache kubonyeza neno subscribers ili tuweze kuongeza followers wengi katika chaneli yetu pendwa hii ya Dr. Fatehi Online TV. Lakini vile vile pia msiache kunitumia jumbe mbalimbali. Kama una maswali uliza, sio lazima uwe na tatizo ndio uweze kuniuliza. Hata kama una maswali yoyote kutaka kujua zaidi, basi wewe niulize tu. Nambari ya simu 0622 12 48 12 au 0716 21 48 12. Kwa wale ambao wako nje ya mipaka, yani nje ya nchi, unaanza na plus, yani jumlisha 255 622 12 48 12 au plus 255 716 21 48 12. Namba zote hizo zipo zinapatikana WhatsApp na kwa simu ya kawaida. Shukrani sana.